Huyu ndo mama mwenye nyumba humu. Na naona iko kimdomo mdomo utaama, au sio baby?
Kweli kabisa.
Humu utaama.
Au nakupangisha walimu.
Hii ndio maana nyumba ya heshima tajiri.
Kwanza ngoja kwanza nikupeleke ndani, alafu huyu namrudia. Wewe mbwa anakurudia.
Tajua yenyewe.
Shenzi.
Asubuhi asubuhi mnafanyana mtu mzima tu ujiheshimu. Umezaliwa mwaka 1999. Kitoto cha 2000 hicho jamani. Sema na mimi umbea ni ajabu. Ila mimi ni mtu wa kazi. Siwezi kuacha kazi wakati sina kazi. Sasa kwa taifa hili na mimi natafuta mshangazi humu ndani kwenye huu mlango apiti. Tunakomoana. Ah, tena. Mambo yako si njia. Kemba.
Wecha wote. Sasa mimi nachukua huu mtungi wa gesi kwa sababu umeshindwa kunilipa.
Wewe mshamba. Unaupeleka wapi? Rudisha huo mtungi. Unautaka au? Nakuuliza unautaka? Rudisha hapo chini mshamba mmoja wewe. Chupi kilemba.
Ina maana kumbe nimekosea njia.
Alafu mshamba ujue mshamba kama nyinyi ndo nawatakaga.
Sikiliza. Sikiliza sasa mtungi hapa. Tulia basi. Nimekosea tu mlango bana. Masuala gani ya kwanza kupigana kiasi hicho eh?
Anafaa basi. Unadharau nakuuliza.
Tulia basi, tuliza munkari basi ndugu yangu eh.
Wewe tunakuuliza.
Sikiliza.
Jiangalie.
Mwanangu. Hii
Shamba.
ucha wote ndio kasababisha yote haya mpumbavu kabisa.
Siku nyingine nitakuumiza nakwambia kabisa.
Basi sawa sawa sawa, nimekuelewa bro.
Ndio ukome unakanyaga leo. Likubwa lizima ovyo, ndio ukome. Tena amekupiga vidole.
Ah. Kwa kumbe ulikuwa unashuhudia hapa mimi.
Ha!
Alafu wewe.
Eh, wewe baba wewe. Una haya. Kapigana mwanaume mwenzio kama mwanaume kweli. Hilo.
Afu.
Shida kupigana mwanaume mwenzio ndio nimsemee na uso. Umesahau viatu, rudia. Eh. 45. Nimerudi tena ndio nipige.
Wewe hapo nje.
Alafu wewe. Nakwambiaje mwaka huu mtanilipa pesa zangu.
Nenda zako huko.
Nakwambieni.
Tena amemkosea, angembamizia kafia kwa. Niendelee zangu. Jamani, hivi ni kweli watu wazima kabisa wanakuja kushusha mambo yake, anashindwa kusafisha choo. Kwa hiyo anategemea Utamu ndio aje asafishie. Baba Utamu, popote ulipo, nakwambia kabisa mimi siwezi, nimechoka. Hii hali imenishinda. Kila siku mimi nasafisha vyoo. Wenyewe wana kazi gani? Yaani nasema kabisa popote mlipo mnisikie, nimechoka. Mje mfanye usafi. Vyoo mna kila siku vinakaa vichafu, inahusu. Mimi naongea kila siku, hawa watu wahame, lakini babangu hataki kunisikia. Sijui ana yaani sitoweza. Baba Utamu, popote ulipo, hawa wapangaji wako wahame, wamenichosha. Kila siku mimi kuwasafishia, kila siku mimi kutengeneza mazingira vizuri, lakini hawana wema. Angalia wanachokifanya. Nimechoka. Yaani kama unanisikia, uwe nani uwe nani, ujue kabisa Utamu amechoka kuwasafishia choo. Hata niseme acha nikawapate nikawaite wote waje wakaone.
Utamu. We uta. We Utamu we.
Eh.
Toa moyo kabisa. Muda wote unakuita unalala tu, una kazi za kufanya.
Shamzika. Umenielewa wewe? Masuala ya uta mimi sio mwanao. Sawa kwako ndio unaona mwenda hivi.
Sikia nikwambie Utamu. Wewe ndo mwanangu, mwanangu Utamu. Babako kanipenda, kanileta kwenye huu mjengo na uona. Iwe isiwe wewe ndo utakuwa mwanangu. Na nikisema sasa hivi utoke ukapangishie huko, utatoka na ukapangishie. Kwa naomba usinipande kichwani. Mwenyewe nishavurugwa. Haya, nimwagie hapo maji.
Unasemaje?
Nimwagie hayo maji, sirudi tena Utamu. Wewe mtoto unanichukuliaje? Unanichukulia poa sio? Ah? Nakuuliza unanichukulia poa? Mume wangu mwanao kanipiga.
Tamu tamu, we mtoto.
Sijampiga, piga kanimwagia maji. Ndio kanipiga.
Wewe nilikuona. Wewe unajeuri.
Nimeshaambia mwanao tumhamishe humu ndani. Ona sasa, ona kwangu kaichafua.
Sawa mpenzi, nimeshakwambia huyu ataama.
Mimi
Kuama kwa mtindo huu anaofanya lazima aame, maana huyu mtoto kaisha kuwa sasa kaota mapembe. Yaani anadiriki kukupiga wewe. Ah! Kabisa hivi hivi anakupiga. Ah, mimi sijapenda cha Mungu, pole mke wangu. Yaani mimi mwenyewe nimechukia kinoma noma. Yaani huyu mtoto leo hata nitambua.
baby, baby, kanichafulia ile nguo yangu ulionunulia kule Dubai.
Sijali na kununulia nyingine. Na kununulia nyingine. Sawa baby. Na sema nawe sometimes unakuelekeza tu. Sana kupigaje?
Wewe mwanao yule mandonga, mimi siwezi.
Haya mpenzi, sasa sikiliza, twende huko ndani. Nikimkuta namvunja. Yaani hapa nimempiga, lakini nikimkuta kule namvunja.
Piga tena.
Eh. Alafu kuna muda umefurahi, yaani ulipokuja twende toke.
Chaote. Nishakwambia, nishaikueleza kuwa 45 si hadhi yako wewe. 45 ni hadhi yangu mimi. Angalia sasa. Umelia mpaka macho yamekuvimba.
Na uhakika ipo siku moja bwana 45 atakuwa bwana wangu mimi. Na uhakika na hilo.
45 hawezi kuwa kwako hata siku moja. Pia unajidanganya na kujipotosha Chaote. Utakuja kufa kiroho mbwa wewe. Pia unajidanganya na kujipotosha Chaote.
Ehe, we. Hey. Ehe. Njoo wewe. Sio mimi nini? Wewe hapa. Wewe, kodi yangu. Naongea na wewe, nataka kodi yangu. Sio unanikodolea macho, ninahitaji kodi yangu. Sio mnanipita pita tu vyum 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 kama unioni. Kodi yangu ninahitaji. Sifanye nyumba kama ya ukoo wenu.
Kwani wewe majuzi nimekwambiaje rafiki yangu? Si nilikwambia nikishinda beti na kugea hela yako.
Wewe mpumbavu nini? Yaani ushinde beti wewe alafu mpaka mimi. Haya usiposhinda, nataka hela yangu.
Usiniite mpumbavu. Usiniite mpumbavu, nitakuumiza ujue.
Nataka hela yangu.
Wewe faza wewe. Wewe usichokielewa nini hapa?
Wewe unataka nikuelewe mimi masuala yako ya beti mimi yananihusu nini?
Wewe faza mjengo kidole na jicho.
Eh? Wewe
Kidole na jicho. Nitaku wewe.
nakwambia nataka kodi yangu. Yaani wewe ushinde beti ndio uje kunigamia hela yangu, wewe umerogwa. Hii nyumba ya ukoo wenu. Nataka kodi yangu.
Sasa endelea kukaza fuvu, nitakuumiza nakwambia.
Umuumize nani? Mimi mwenyewe muuni kitambo tu, usinikoromee bwana.
Endelea kukaza fuvu, nitakutia mikofi sasa hivi na kukunguzua sasa hivi mshamba wewe.
Mimi nataka
Hapo na mimi ukiwa umekaa kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Ona.
kodi yangu natoa utoi hiyo.
Leta kidole. Wewe vipi mshamba?
Nani mshamba?
Dera la mama yako wewe. Chupi kilemba. Alafu usikimbie kama hivyo wewe. Ndani.
Alafu
Wako.